Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV. Leo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, story kubwa kabisa ambayo imeshika hatamu kubwa ni story inayomhusu msanii Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady na watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan kuweza kuonana kwa mara nyingine tena. Asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya watu mbalimbali kutoka East Africa na Afrika kiujumla na watu mbalimbali wanaomfuatilia Diamond Platnumz huwaga wanapenda sana mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Mara nyingi Zari akiwa karibu na Diamond Platnumz au Diamond Platnumz akiwa karibu na Zari the Boss Lady, watu wengi sana wanafurahia hiyo combination kwa sababu kuna vitu ambavyo wanapata kuviona pale ambapo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wakiwa pamoja. Of course Zari ameshawahi kuwa na mahusiano mengi, lakini pia Diamond Platnumz ameshawahi kuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, lakini penzi la Zari pamoja na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ni kati ya mapenzi ambayo yana nguvu sana nchini Tanzania, East Africa pamoja na barani Afrika kiujumla. Last time Zari alikuja Tanzania mwaka jana mwezi wa 11, na kuna story nyingi sana ambazo ziliongelewa na kuna rekodi nyingi sana ambazo zilivunjwa Zari alipofika Tanzania, kwa sababu video zao zilikuwa zinatazamwa sana kupitia YouTube. Hivyo ilionyesha kabisa kwamba watu wengi wanapenda sana kufuatilia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini kwa sasa hivi ilisemekana kwamba Zari alimove on na alikuwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae, lakini pia Diamond Platnumz ilionekana pia na yeye alimove on, lakini mpaka sasa hivi hatumfahamu mpenzi wa Diamond Platnumz ni nani. Zari alikuwa na King Bae, lakini Zari alipokuwa na King Bae alikuwa haongelewi sana. Sasa leo hii Diamond Platnumz amemsurprise Zari na kwenda nyumbani kwake South Africa, na story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram ni issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuonana kwa mara nyingine tena. Sasa hivi Diamond Platnumz aliondoka siku ya jana, na leo hii usiku huu tunaongea Zari na Diamond Platnumz wako pamoja, mapenzi moto moto, na kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha kabisa kwamba kuna vyakula ambavyo Zari alikuwa ameshaviandaa kwa ajili ya timu ya Diamond Platnumz kutia mguu wake pale nyumbani kwake South Africa, na hatujajua mpenzi wa Zari ambaye anafahamika kwa jina la King Bae alikuwepo wapi kipindi ambapo Diamond Platnumz anaingia mule ndani na amefanyiwa mapokezi makubwa sana ambayo watu wengi hawakutegemea kuona hivi karibuni. Ni story kubwa sana ambayo imeongelewa sana mtandaoni Instagram, lakini comments mbalimbali za mashabiki na watu mbalimbali ambao wanawafuatilia sana Zari pamoja na Diamond Platnumz, watu wengi wanasema leo ni kati ya siku ya furaha sana kwao kwa sababu wamefurahia tena kuona kwamba Diamond Platnumz amerudiana kwa kuwa karibu tena na Zari the Boss Lady. Asilimia kubwa ya maombi ya mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, watu wengi wanaomba siku moja iweze kutokea kama ndoto waweze kurudiana. Unahisi Diamond Platnumz akirudiana na Zari the Boss Lady itakuwa ni jambo sahihi au itakuwa ni too late, kwa sababu sasa hivi Zari tayari yupo katika mahusiano na huyu jamaa ambaye anaitwa King Bae? Hizo zote utaandika hapo chini komenti yako yoyote ambayo unahisi kwamba ni jambo sahihi, kwamba ni vema Diamond Platnumz aendelee na mambo yake na Zari the Boss Lady aweze kuendelea na mambo yake. Story ni nyingi sana ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi moja kwa moja kupitia Instagram. Hapo chini utaweka comment yako, lakini pia nimekusogezea video mbalimbali uweze kuendelea kutazama kwa ukaribu kabisa ambazo zinamuonesha Zari pamoja na wanafamilia wakiwa pamoja na Diamond Platnumz. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakie usiku mwema.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
See, that's a story. You're late.
No. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
Late comers.
We got here late. T. Then I don't know what happened. Then we got lost. Man. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
Hello guys. How you guys doing? How are you?
I'm good, thanks, Mama T.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
You guys feeling?
Come in.
Are you guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Did you guys eat? Or did you guys eat? Yeah. Yeah.
Karibu, guys, karibu.
Odi.
Let's go now, you smarty, smarty boy.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
See, that's a story. You're late.
No. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
Late comers.
We got here late. T. Then I don't know what happened. Then we got lost. Man. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
So guys,
Hello guys. How are you?
I'm good, thanks, Mama T.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
You guys feeling?
Come in.
Are you guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Did you guys eat? Or did you guys eat? Yeah. Yeah.
Karibu, guys, karibu.
Odi.
Let's go now, you smarty, smarty boy.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
See, that's a story. You're late.
No. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
Late comers.
We got here late. T. Then I don't know what happened. Then we got lost. Man. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
So guys,
Hello guys. How are you?
I'm good, thanks, Mama T.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
You guys feeling?
Come in.
Are you guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Did you guys eat? Or did you guys eat? Yeah. Yeah.
Karibu, guys, karibu.
Odi.
Let's go now, you smarty, smarty boy.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
See, that's a story. You're late.
No. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
Late comers.
We got here late. T. Then I don't know what happened. Then we got lost. Man. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
So guys,
Hello guys. How are you?
I'm good, thanks, Mama T.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
You guys feeling?
Come in.
Are you guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Did you guys eat? Or did you guys eat? Yeah. Yeah.
Karibu, guys, karibu.
Odi.
Let's go now, you smarty, smarty boy.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
Baba T, that's a story. You're late.
No. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
Late comers.
We got here later. Tea. Then I don't know what happened.
Lati.
Then we got lost. Mama. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
So guys,
Hello guys. Yeah. How you guys doing? Mama T, how are you?
I'm good, thanks, Mama T.
Mama Ruby?
Poa, karibu.
You guys feeling?
Come in.
Are you guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Did you guys eat? Or did you guys eat? Yeah. Yeah.
Karibu, guys, karibu.
Let's go now, you smutty, smutty boy.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
Baba T, that's a story. You're late.
No. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
Late comers.
We got here later. Tea. Then I don't know what happened.
Lati.
Then we got lost. Mama. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
So guys,
Hello guys. Yeah. How you guys doing? Mama T, how are you?
I'm good, thanks, Mama T.
Mama Ruby?
Poa, karibu.
You guys feeling?
Come in.
Are you guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Did you guys eat? Or did you guys eat? Yeah. Yeah.
Karibu, guys, karibu.
Odi.